Usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi, Tanasha Donna alikuwepo kule nchini Kenya kwa ajili ya uzinduzi wa EP yake ambayo ameiita DonatellaEP. Sasa utaelewa nguvu kubwa ambayo alikuwa anaitumia katika kufanya promotion na nini, na kwa kweli tumeona impact ya hiki ambacho amekuwa kikipigania siku zote, kwa sababu ni uzinduzi ambao umefanikiwa kweli kweli. Nilikuwa natazama live kwa sababu ulikuwa unaonekana na mastaa wengi sana kutoka nchini Kenya wameweza kwenda kumsupport. Yani kiufupi giants wote wa nchini Kenya walikuwepo kwenye uzinduzi huu. Nimemwona Khaligraph Jones, lakini nimemwona vile vile Bahati na mke wake Wahu na Nameless, Eric Omondi ambaye ndo alikuwa MC wa shughuli nzima ameweza kufanya vizuri sana. So kwa kiasi kikubwa unaweza ukaelewa kwamba uzinduzi wake umeweza kufanikiwa sana. Lakini kwa bahati mbaya Diamond Platnumz, mpenzi wake ambaye vile vile alipaswa kuwepo kwenye uzinduzi huu, alishindwa kuhudhuria kutokana na kile ambacho alikiposti yeye mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram na kueleza kuwa alipata tatizo la ghafla. Kwa hivyo ilimlazimu atoke Kenya na arudi Tanzania kwa ajili ya kushughulikia hilo tatizo, na akaeleza kwamba kama atawahi basi angeweza kuhudhuria kwenye uzinduzi huu, lakini kwa bahati mbaya inaonekana kwamba ameshindwa kabisa na hivyo hajaweza kutokea, au vipi? Na hiyo story tuliiweka hapa SNS, kama imekupita basi itafute, iko hapa hapa, utaweza kuisikiliza vizuri. Na bahati mbaya nyingine ni kwamba MBOSSO pia ambaye naye alisafiri kuelekea huko nchini Kenya kwa ajili ya uzinduzi huu ameshindwa naye kutumbuiza ama kuwepo kwa kile ambacho Tanasha mwenyewe amekisema kuwa amepata dharura, unaona. Kwa hivyo MBOSSO naye hajaweza kuhudhuria kwenye uzinduzi huu. Na unafahamu kwamba kuna wimbo ambao Tanasha amemshirikisha MBOSSO unaitwa Lavi. Kwa hivyo leo ilitakiwa perform pamoja, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, MBOSSO naye amepata udhuru ama dharura na ameshindwa kuwepo, mbali na kwamba alisafiri kutoka Tanzania mpaka nchini Kenya, au vipi? Bado haijafahamika MBOSSO ana tatizo gani, labda kama ataona kuna umuhimu yeye mwenyewe kuja kueleza hapo baadaye, basi utaweza kufahamu vitu kama hivyo. Lakini kikubwa ni kwamba Tanasha ameweza kuwasikilizisha mashabiki zake kwenye uzinduzi huu wimbo ambao amemshirikisha mpenzi wake Diamond Platnumz, na kama angelikuwepo basi leo angeweza kutumbuiza kwa pamoja. Before sijauzungumzia huo wimbo, kwanza nimpe shout out Tanasha kwa sababu amefanya hii ni show yake ya kwanza kabisa tangia aanze maisha yake ya muziki. Na kama utakumbuka siku zote nimekuwa nasema hapa kwamba amekuwa ni mtu ambaye anaonyesha jitihada sana katika kuhakikisha kwamba anajiandaa vizuri. Amekuja na live band na nini, unaona kwenye show yake ya kwanza anatumia band kwa mara ya kwanza, it's not a joke. Amejitahidi kidogo, though kuna muda alikuwa kama anapata changamoto hivi, na yeye mwenyewe amekiri hilo swala mwishoni, akasema kwamba anashangaa, nilifanya mazoezi lakini nimefika hapa kidogo nimeona vitu vimekuwa tofauti, labda kwa sababu niko nervous, unajua tena uoga, ndo mara ya kwanza natumbuiza mbele ya watu wengi tena wakubwa, mastaa na nini, wenye experience ya muda mrefu sana kwenye game, unaona. Kwa hivyo sio jambo rahisi. So ni mtu ambaye alikuwa na hofu kidogo, lakini kwa kweli ameweza kufanya vizuri. So big shout out sana kwake kwa sababu hii ni show ya kwanza na ameweza kutisha, au vipi? Sasa tukirudi kwenye wimbo ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, ni wimbo ambao kwa kweli natamani upate nafasi ya kuusikia, kwa sababu kama hukutazama live, mimi nimetazama na nimeweza kuusikia wimbo huu. And by the way, unaweza kuelewa kwamba Diamond mwenyewe amejitolea kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ukiusikiliza wimbo huu unaweza kuelewa ni mtu ambaye hakutaka kuchukulia poa, amefanya kwa userious mkubwa sana, unaona. Na kwenye wimbo huu kuna mistari inayosema kwamba, by the way, Diamond anaanza kwa kusema kwamba ati unapenda koni, nikikupa mpaka morning, nikikuchumu mdomoni, tachi tachi kiunoni, na tekenya tekenya na kufanya ulewe. Alafu kuna line moja Tanasha anasema kwamba jioni, usiku, mchana, ni kuoneshe kile amenipa mama, tuwafunge kelele maana wanaona gere. Alafu kuna mstari mwingine ambao Tanasha vile vile anasema kwamba and you better tell them that you mine, you gotta be my ride or die, akimaanisha kwamba inatakiwa uambie kwamba wewe ni wangu wa kufa na kuzikana. Alafu anaendelea kwa kusema asubuhi niamshe kwa kimoko. Lakini Tanasha vile vile anaendelea, kuna mstari hapa anasema baby nikate nikupe vya uzazi toka juu mpaka chini. Na Diamond mwishoni anamaliza kwa kusema nasema mwali nimepata, ntulie Simba, zile chenga chenga vidananda vicheche, ntulie Simba. Sasa baby show me kile amekupa mama, unavyochutama kama inazama, au vipi? Sasa unaweza ukaelewa hiyo ni mistari tu ambayo nimeisoma randomly, sio kwamba ndo mpangilio wa verses zilivyo, hapana. Nimechukua tu baadhi ya mistari michache, lakini ukitaka kusikia wimbo mzima nadhani utaweza kuelewa kipindi ambapo utatoka. Nilichokielewa ni kwamba kwenye wimbo huu Tanasha na Diamond ni kama wamejaribu kujibu baadhi ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea social media. Ukisikia mistari kama hii, wanaona gere, you better tell them that you mine, kwamba waambie wewe ni wangu na nini. Wao wanaona gere.
Unaweza ukapata picha kwamba kwa muda mrefu sana Tanasha amekuwa akipigwa mawe huko social media, akiambiwa bwana Diamond, Diamond huyo na nini, ipo siku atakufanyia matukio, atakutenda na vitu kama hivyo. So hata Diamond mwenyewe mwishoni hapa anakazia kwa kusema nimepata mwali, nitulie Simba, vicheche na wale wengine wote niachane nao, au wadadada wa mjini niwapige chini, nitulie na wewe mwali wangu, unaona. So kwa kiasi kikubwa unaweza ukapata picha kwamba ni majibizano kati ya Diamond na Tanasha ambayo wameyatengeneza ili kuwa sehemu ya majibu ya wale watu wote ambao walikuwa wana disc couple yao wakimshambulia sana Tanasha, kuona kwamba hata dumu na Diamond na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu amekuwa akipata pressure kubwa sana social media, na kuna muda yeye mwenyewe waga ana admit hicho kitu kwamba amekuwa aki-experience maisha ya tofauti sana tangia ameingia kwenye mahusiano na Diamond. And finally kwenye wimbo huu wamejaribu kuleta hisia zote zile. Tanasha tangia amekuwa na Diamond, experience ya mapenzi yao mpaka wamepata mtoto na nini, plus hizi pressure za social media na vitu vingine kama hivyo. Vyote hivi ukiusikiliza wimbo huu basi utaweza kupata picha kwamba wamejaribu kuvielezea humo ndani, na wanachokuhakikishia kwamba mapenzi yao yameshibana, sio rahisi kuvunjika kama vile wengi ambavyo wanafikiria ama kutafsiri, au sio? So big shout out kwa Tanasha na Diamond vile vile, kwa sababu kwa kiasi kikubwa wanaonyesha userious kwenye project hii hapa. Na unaelewa tena, huu ni wimbo ambao umewakutanisha watu wawili ambao ni wapenzi, plus Diamond ambaye tayari tunafahamu ana nguvu kubwa sana. So katika nyimbo za Tanasha kwenye EP yake, naamini hii itakuwa ni hit song, and I'm very sure kwamba kama ukipata nafasi ya kusikia wimbo huu basi utakuja kukubali maneno yangu. Kutokana tu kwamba uwepo tu wa Diamond tayari kuna impact kubwa sana katika project hii hapa, na wengi pengine wanatamani kuona ni nini ambacho kitaonekana kwenye video, kwa sababu vilivyoimba humu ndani ni kama uswahili fulani hivi. Unamjua tena Diamond kwenye nyimbo zake nyingi amekuwa sometimes anapenda kujibu vile vitu ambavyo pengine vimekuwa vinazungumzwa kuhusu yeye, ama tu anataka kuachana watu fulani hivi. Amekuwa akitumia sana nyimbo zake kufikisha ujumbe huo. So ukisikiliza wimbo huu unaweza kuelewa vile vile hata wao wamejaribu kuwazungumzia wale wote ambao wanawaonea gere kwenye mahusiano yao, au vipi? So big shout out once again kwa Tanasha, na kwa kweli uzinduzi huu kama nilivyosema ni uzinduzi ambao ni mkubwa sana, umefanikiwa vilivyo. Na kuna muda ambapo Khaligraph alipanda kumsupport na nini, wakawa wanaimba pale live, muziki unapigwa na nini. You can feel the thing ambayo Khaligraph yuko nayo kwenye moyo wake, kwa maana ya kwamba anamchukulia Tanasha kama ni mwanamuziki mkubwa na anamrespect. Hii ni love ambayo mastaa wa Kenya wamemuonesha kwenye uzinduzi huu. Wao wenyewe kuna muda walipata nafasi za kuongea watu mbalimbali, mastaa na nini. Kuna muda alisimama Chipukizi akaongea vile vile. Wanataka kumshika Tanasha, wanasema Kenya music to the world, na wanaamini Tanasha kama mtoto wa kike ambaye amekuwa akithubutu na ameweza kuandaa uzinduzi na kutengeneza nyimbo kali na nini, tayari kama asiposapotiwa basi hawezi kufikia kule, na wao unaona kabisa kwa kiasi kikubwa wanajaribu kusapoti hii talent ya Tanasha. Lakini mbali na Diamond kuto kuhudhuria ama kuonekana kwenye uzinduzi huu, amejitahidi sana kuonesha love nyingine kwa kuacha members wa WCB. Romy Jones ambaye ni vice president wa Wasafi amekuwepo mwanzo mpaka mwisho wa uzinduzi huu, na kuna muda wakati ambapo Tanasha anautambulisha wimbo huu ambao amemshirikisha Diamond, Romy Jones ndo aliingia pale kwenye mashine kama DJ maalum kwa ajili ya kuutambulisha wimbo huu. Huu ni shemeji yake, lakini vile vile amekuja hapa kama makamu wa rais wa WCB, na kama hiyo haitoshi, viongozi wengine wengi wengi sana walikuwepo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. And I'm sure kwamba pengine hata budget ya maandalizi haya, mastaa ambao wamekuja na nini, Diamond atakuwa anahusika kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile Wolper ambaye yeye amesafiri kutoka Tanzania, na kitu ambacho ukifahamu kuhusu Wolper ni kwamba wengi watakuwa wanafikiri labda pengine Diamond ndo aliyemwalika, kumbe sivyo. Wolper mwenyewe alipewa nafasi ya kuzungumza na akasema kwamba yeye ameitwa pale na Tanasha na amekuja pale tu kwa sababu ya kumsupport ama kushow love, sio kama amealikwa na Diamond, au vipi? Kwa hivyo uzinduzi umeweza kumalizika na Tanasha ameweza kuzitambulisha nyimbo kadhaa. Wimbo wa kwanza ndo huo amemshirikisha Diamond, mwingine amemshirikisha Khaligraph Jones, lakini mwingine ndo huo ambao unaufahamu Lavi ambao amemshirikisha MBOSSO, na kwa bahati mbaya kama nilivyozungumza, MBOSSO naye alishindwa kuwepo kutokana na kupata dharura ama tatizo na nini, unaona eh? Na kwa listi hii ya wasanii hawa wakubwa wanaweza wakaelewa kwamba EP yake imejitosheleza, au vipi? I can't wait kutazama videos za nyimbo hizi kwa sababu video moja ishatoka Lavi, bado kuna video nyingine ya Diamond ambayo nimeitabiria kwamba inaweza kuja kuwa ni hit song katika hizi nyimbo zake ambazo zipo kwenye EP hii, unaona kutokana na uwepo wa Diamond na yeye mwenyewe vile vile. Lakini swala lingine ni mahusiano ama mapenzi ambayo yamewakutanisha, so wengi wana expectation ama matarajio makubwa sana kwenye wimbo huu hapa, au Au vipi? Lakini vile vile Khaligraph kutokea humu, unaweza kaelewa nguvu ya Khali sasa hivi East Africa ni kubwa sana, ni miongoni mwa rappers ama ni rapper top kabisa East Africa sasa hivi. Ana tuzo tayari ya Sound City MVP, tuzo ambayo ilizua maneno, lakini mwisho siku yeye mwenyewe unaona the way ambavyo alireact akatoa diss track, na amekuwa akionyesha kwa kiasi kikubwa kwamba mziki kwake ni kama kipaji, sio bahati, unaelewa? So kwa list hii lazima utapata picha kwamba EP ya Tanasha imeweza kushiba kweli kweli. Kama umeutazama uzinduzi huu una mtazamo gani? Na kama hujautazama, je, baada ya haya yote ambayo umeyasikia, kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na Tanasha? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.